Dozen Selection.
Kuhusiana na hili la wachezaji wa Young Africans AMBUNDO pamoja na Saido Ntibazonkiza, maoni yako ni yapi kwa wachezaji hawa kufanya hili ambalo wanalifanya hivi sasa? Hakuna shida yote ambayo labda inazungumzwa ndani ya Young Africans sasa hivi, wanaukimbilia ubingwa, lakini inakuja mwishoni mwishoni wanaanza kuonyesha utovu wa nidhamu.
Tabia mbaya, lakini ni tabia ambayo ni ya kiuchezaji. Ni tabia mbaya, lakini ndo maisha ya wachezaji mpira.
Ya kiucheza, okay. Yaani kawaida au?
Tabia mbaya sio kitu cha kusema kwamba ni yani kizuri kama ulivyosema, ni kibaya kwa sababu tuna watoto, tuna vijana wanajifunza, hawa ni role models wa wachezaji wengi. Hapa mwanzo wakati una introduce NTIBAZONKIZA ulisema ni pro, sio? Na upro wake aliokuwa nao. Yes, to me hata AMBUNDO ni pro. Kama kwenye ligi ni ya pro, wachezaji wanaocheza wote ni mapro.
Ni pro.
Na kama ni ya amateur, wanaocheza pale wanacheza wote kama amateur. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mapro kwa sababu tu huyu anatoka Burundi, alafu wa ndani kwa sababu tu anatoka ndani tuseme huyu sio professional. No, no, no. As far as wote wanaishi kwa kutegemea mpira na maisha yao yanakwenda ki professionalism, hawa wote ni pros. Kwa hiyo hata AMBUNDO anafaa kujua kwamba yeye ni pro na AMBUNDO amecheza nje pia, sio? Kwa hiyo wao kama wachezaji wakubwa, wao kama wachezaji wa timu kubwa, walifaa kuact tofauti na hiki walichokifanya. Niwapongeza Young Africa kutoka nje na kusema, kwa sababu kwanza wao sio waliosema, yani kazi ya kiandishi ya habari imefanyika ikajulikana hiki kitu kimefanyika, sababu wao walifanya ndani alafu wakakaa kimya, waandishi wakatoka nacho, wao wakaja kusema kwamba jamani, kweli kilichotokea ni 1 2 3 4. Wametoa clarification kwa jamii. That's great. Maisha amesema safi kwamba ile ni adhabu, yani kukuambia wewe sio, hebu tusubiri kwanza kambini, wewe rudi nyumbani, umeshaadhibiwa namba moja. Hiyo ndo adhabu ya kwanza kabisa. Adhabu ya pili itakuja baada ya matokeo, believe me or not, kwa sababu ukishinda wewe sio ukuwa part ya mchezo, huwezi kupata kitu chochote kitakachotokana na mchezo ule. Sawa, tukifungwa sasa maneno yataanza, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wamefanya sawa sawa, wachezaji hawakufanya sawa, ingawa hizi tabia kwa wachezaji zipo sana.
Kwenye huo usiku ambao AMBUNDO ameingia kwenye matatizo yeye pamoja na Saido, alikuwepo MAYELE na BANGALA.
Umomo kwenye hilo group. Sasa ni no. Wala tusihukumu kitu ambacho wenyewe hawakutolea maamuzi.
Sawa, kabla hujaendelea, walikuwepo BANGALA na
Na MAYELE.
Nani anathibitisha?
MAYELE.
Yes, anasema tu.
Yaani walikuwepo wao pia walifanya kama walichokifanya kina AMBUNDO, maana mpaka watu wanapewa adhabu.
Nasemaje? Hilo tukiliweka kwenye mjadala ni kwamba nani amethibitisha kama watu walikuwepo? Huyo ni mtu tu. Sisi tunamjuaje huyo ni Simba au ni Young Africa? Kama ni Young Africa, ni Simba ameamua tu, ameamua tu kusema bwana, mbona hao walikuwepo, anatengeneza ni controversy.
Au ni shabiki tu.
Kwa hiyo sisi hiyo hatuwezi kwenda nayo.